Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameiagiza Wizara ya Madini kufanya ufuatiliaji wa makampuni ya madini ambayo yameshikilia maeneo kwa muda mrefu lakini hawajaendeleza mpaka sasa, akiwemo makampuni matatu wilayani Ruangwa. Mheshimiwa Majaliwa amesema kuwa makampuni ya Nachu, Uranex na Pasco Gems Limited yanapaswa kusema hatima ya maeneo waliyohodhi kwa muda mrefu, vinginevyo ardhi hiyo itarudishwa kwa wananchi. Ametoa agizo hilo leo Jumanne Oktoba 7, 2025 alipotembelea kampuni ya uchimbaji wa madini Haiya International Limited katika kijiji cha Ng'au Ruangwa mkoani Lindi. Na nukuu, kampuni ya Paco Gems tangu 2009 mpaka leo hakuna maendeleo. Tunatoka Uranex pale Chunyu, wameshalipia fidia tangu 2012, lakini mpaka leo hii hakuna maendeleo yoyote. Ipo kampuni ya Nachu ambayo ilipata heshima kusaini mkataba mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpaka leo hii wamepotea na hakuna taarifa.
Ruangwa inayo fursa ya graphite. Makampuni mengi yamejitokeza kuja kuchimba graphite. Kati ya makampuni 6 ambayo tunayajua ni matatu tu ambayo ndio wameshaanza utekelezaji. Tuna Lindi Jumbo, tuna Elianja Company na hii Lindi Graphite Technology. Tunayo makampuni yaliyoanza ukaguzi lakini mpaka leo bado hawajaanza kazi, ikiwemo na Game Paco Games toka mwaka 2009 mpaka leo hakuna maendeleo na hatuna taarifa yoyote inayoendelea. Lakini tuna Uranex pale Chunyu wameshafanya compensation kutoka mwaka 2012 mpaka leo hii hakuna maendeleo yoyote. Tuna Nachu ambayo pia imepata nafasi na heshima ya kusaini mkataba mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Ngwena, mpaka leo hii wamepotea na hawana taarifa. Pamoja na heshima aliyopewa ya kusaini mikataba na Mheshimiwa Rais, lakini bado hawana taarifa yoyote ile. Sasa kampuni yako ambayo imeanza ukaguzi mwaka 2024 ikapata matokeo 2024 hiyo hiyo na kuomba vibali mwaka 2024 hiyo hiyo na wizara ikatoa vibali, leo mmeanza utekelezaji wa ujenzi na mmefikia hatua hii. Nyie mnapaswa kupongezwa na mnapaswa kuwa mfano wa makampuni haya mengine tata. Mimi naweza kuita makampuni tata. Wanakuja hapa kupata ardhi, wanazuia shughuli za wananchi, halafu hakuna kinachoendelea. Pongezi hizi zipokee na zifikishe kwenye management yako. Na kwa kweli tunawapongeza kwa sababu tumeona maendeleo ya ujenzi unaendelea kwa kasi. Taifa letu lenye rasilimali hizi zinahitaji wawekezaji wa aina yenu ambao mnaonyesha mahitaji ya ardhi baada ya uchunguzi, serikali inawapa vibali vyote na mnaanza utekelezaji mara moja, kuliko haya makampuni ambayo yanapata ardhi halafu yanakaa miaka nenda rudi. Niwaagize Wizara ya Madini kuhakikisha kwamba makampuni yale Nachu, wale Uranex na Paco Gems watuambie hatima yao, vinginevyo warudishe ardhi iende kwa wananchi. Hatuwezi kukaa na wao kutoka mwaka 2009 mpaka leo. Wameizuia ile ardhi, haina maendeleo yote. Tena wanazuia hata wananchi wadogo wadogo ambao wanahitaji kuchimba kwa kigezo cha sheria kwamba wao wameichukua ile kwa ajili ya uchunguzi. Mpaka leo hii hawafanyi jambo lolote lile, na wananchi hawaingii, wakiingia wanawakataza kwa sababu ya sheria hiyo, huku wakiwa hawana jambo lolote la kufanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na watu wa kamishna wa madini, hakikisheni hili tunalichukulia hatua sasa, maeneo yale matatu.
Mheshimiwa Majaliwa amepongeza kampuni ya Haiya International Limited ambayo imefanikiwa kuanza mchakato wa uwekezaji ndani ya kipindi kifupi baada ya kupata vibali vyote muhimu. Na nukuu, kampuni yako ambayo imeanza ukaguzi mwaka 2024 ukapata matokeo mwaka huo huo na kuomba vibali mwaka huo huo. Leo mmeanza utekelezaji wa ujenzi, mmefikia hatua hii. Nyinyi mnapaswa kupongezwa na mnapaswa kuwa mfano wa makampuni haya tata. Kadhalika, Mheshimiwa Majaliwa amesema kuwa ujenzi wa kampuni hiyo ni utekelezaji wa maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya uzalishaji ajira kwa Tanzania kupitia uwekezaji. Na nukuu, kampuni hii ndio inaanza na inaendelea na ujenzi, mtakapokamilisha mtatoa nafasi kwa Watanzania na wanaruangwa kupata ajira hapa.
Pia Mheshimiwa Majaliwa ametoa wito kwa vijana wa Kitanzania waliopata nafasi ya kufanya kazi katika kampuni hiyo kufanya kazi kwa bidii, weledi, nidhamu na uaminifu. Na nukuu, tunahitaji kuhakikisha hawa wawekezaji kwamba tunaajirika na tunaweza kufanya kazi hizi.
Kampuni ndio inaanza na inaendelea na ujenzi. Itakapokamilisha sasa tutapata nafasi ya ndugu zetu majirani wa hapa Ng'ao na Ndagala, Chimbila zote A na B, lakini Ruangwa kwa ujumla kulingana na nafasi watapata nafasi ya ajira. Na mkakati wa serikali yetu inaongozwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuongeza ajira kwa Watanzania. Moja ya mkakati ni kuruhusu wawekezaji kuwekeza, na hasa uwekezaji unaotaka watu kufanya kazi, wataalamu na wasiokuwa wataalamu wote kupata ajira kwenye maeneo haya. Huo ndio mkakati wa serikali. Kwa hiyo wana Ruangwa tumepata fursa, tuna kiwanda hiki, tuna Elianje nimepita, Lindi Jumbo, tumeona Watanzania wengi wamepata nafasi ya kuingia, wale wenye utaalamu, lakini na zile kazi ambazo hazihitaji utaalamu. Kwa hatua ya awali naona wataalamu wetu mpo, mmevaa kofia za kazi, mnaendelea na kazi. Nyie mmepata fursa ya awali, chapeni kazi. Tunahitaji tuwahakikishie hawa wawekezaji kwamba Tanzania, sisi wa Tanzania tunaajirika na tunaweza kufanya kazi hizi kwa nidhamu ya hali ya juu, uaminifu wa hali ya juu, weledi kwa maana ya uwajibikaji wake. Mkishafanya hayo, mnafungua milango kwa wengine ambao wanahitaji fursa kama hizi. Lakini nyie mkiharibu, hawa wataamua kuja na wengine wanaoamini kuwa ni waaminifu, tunapoteza nafasi.
Kwa upande wake, kaimu mkuu wa mkoa wa Lindi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mtwara, Kanali Patrick Sawala, ameshukuru serikali kwa kuendelea kufungua fursa za uwekezaji kwa mkoa wa Lindi na Tanzania kwa ujumla ambazo kwa kiasi kikubwa zimekuwa kichocheo cha maendeleo kwa wakazi wa maeneo hayo. Amesema kuwa uwekezaji wa makampuni ya haya utakuwa ni moja fursa kubwa sio tu kwa uchumi wa wilaya ya Ruangwa au mkoa wa Lindi bali Tanzania kwa ujumla. Na nukuu, sisi upande wa mkoa tunaendelea kuahidi kutekeleza sera zote za uwekezaji ambazo serikali inaziweka na kuendelea kushirikiana na wawekezaji kwa kuweka mazingira rafiki ili endelee kuwa kwa wingi katika mkoa wetu. Thamani ya mradi huo ni dola za Marekani milioni 20. Nikusihi mtazamaji wa KASACO Media, unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni KASACO Media.
Hii ni fursa kubwa sana sisi kwa wananchi wa Lindi, na katika hili tunaishukuru sana serikali kwamba imeendelea kufungua fursa mbalimbali kwa wananchi wa Lindi, lakini wananchi wa taifa letu kwa ujumla wake. Na tunakupongeza wewe kama msimamizi mkuu wa shughuli za serikali kwa kuendelea kusukuma hizi shughuli zote za maendeleo katika mkoa wetu wa Lindi na taifa kwa ujumla. Kwetu sisi uwekezaji huu unaenda kuwa moja ya fursa kubwa sana, sio tu kwa uchumi wa wilaya ya Ruangwa, mkoa wa Lindi, lakini taifa kwa ujumla, lakini pia ajira kwa wananchi wetu. Sisi upande wa mkoa tunaendelea kuahidi kutekeleza sera zote za uwekezaji ambazo serikali inaziweka, lakini kuendelea kushirikiana na wawekezaji na kuweka mazingira rafiki ili wawekezaji wazidi kuja katika mkoa wetu kuwekeza kwa faida ya taifa letu na wananchi wetu kwa ujumla wake. Lakini pia wananchi wetu tunatoa rai kwao kuendelea kushirikiana na wawekezaji hawa ili wazidi kuja wengi zaidi katika mkoa wetu wa Lindi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi mkoa wa Lindi kwa jumla wake na wananchi wote tunashukuru sana kwa jitihada hizi ambazo mnazifanya, na tunahakikisha kwamba taratibu zote zitaendelea kufuatwa na sisi tutaendelea kuzisimamia ili wawekezaji wazidi kuja, lakini na mazingira yawe rafiki zaidi kwa uwekezaji.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.